Amempiga na kipande cha gogo kichwani, amemuumiza sana. Huenda ukawa unajiuliza kwa nini amempiga? Kwa nini amemsaidia Sonia badala ya kuja kumsaidia Mdoli? Kwa nini imekuwa hivi? Je, na hii ni ndoto? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu wanajiuliza kwamba je, na hii ni ndoto? Basi nipo hapa kuweza kufahamisha. Kwanza kabisa ili kukuthibitishia kabla ya yote ni kuonyesha hii picha ambao kutoka location ni kwamba hii picha inaonyesha Mdoli akiwa yupo ametoka hospitali. Manake alipigwa na hilo gogo akaenda hospitali kisha akawekewa bandage kichwani, manake hajafariki, ni kutoa wasiwasi, yuko imara kabisa. Sasa katika video hii nitakufafanulia uchambuzi wote na kufahamisha kwa nini amempiga, sababu zote na yote kwa yote. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikusina nikuombe usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Lakini kubwa kubwa la yote zaidi, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukituambia kwamba je, swala zima la ndoto unalionaje? Maana ndoto zimekuwa nyingi kweli kweli. Moja ya comment niliyoiona jamaa akilalamika sana kuhusiana na masuala ya ndoto. Kwa upande wako unaonaje swala hili ambapo movie inaishia sehemu tamu alafu kisha kumbe ilikuwa ni ndoto? Je, na hii ni ndoto? Basi nikukaribishe, hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network na mimi ni Mr Bongo Movie Network. Hapa tutazungumza mambo mengi kweli kweli. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Mwanzoni kabisa tuweza kuona ndoto katika hatua iliyopita. Tuliweza kuona Sonia alikuja na taarifa kwamba ameweza kumteka Mdoli. Baada ya kufika akampiga mtama baba Karobo, halafu akamlaza kwenye kochi, halafu akawa anataka kuweza kumfanyia kitu fulani hivi. Mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni ndoto na movie ikaishia hapo. Sasa tukawa tumeanza namna hii hapa, akiwa Baba Karobo ameweza kushtuka na Mdoli ametoka kule jikoni akikimbia akimuuliza vipi, kwa nini unanishtua hivi na hivi? Basi Bakarobo akaelezea, japo mwisho wa siku ilionyesha kitu fulani cha tofauti. Lakini si nyingine tumeweza kuona Kam ambao alikuwa akimnyonga kwenye shingo, alikuwa akimkaba sana. Mwingine akadondosha maoni pia akasema ile ni ndoto, japokuwa ile ni ukweli na ni uhalisia. Kamu alikuja hapo kuweza kufuatilia hela zake. Kumbuka kuna vitu vya kunoti hapo. Kuna episode kadhaa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia, kuna episode fulani hivi ambayo Sonia alikuja kununua nyumba, kitu ambacho hiyo nyumba anaoishi alinunua. Sasa maswali makubwa jiulize kwamba hela alizitoa wapi? Hapo ndipo ambapo tunapokuja kwenye pointi. Sitaki kutaja kiasi cha hela kwa sababu itazungumzwa katika hatua inayofuata. Tuzungumza mambo mengi sana hasa katika kiasi cha hela na kuelezea ni jinsi gani aliweza kuiba, na mlolongo mzima ukatazama na ukaona kwamba kwa nini inafika hatua hii, kama anataka kuweza kumnyonga kabisa, kutaka kumuua. Kwa nini hii? Basi nitakufahamisha. Kitu cha msingi kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe hapa, lakini pia hakikisha unatufuatilia hasa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kumbuka hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi. Hapa ni uchambuzi, naomba uweze kunielewa. Hapa ni uchambuzi, lakini kuhusiana na movie hii inarushwa moja kwa moja kupitia channel ya Baba Joani ambayo ukipita pale basi unaweza kuikuta movie hii. Sasa katika upande wa jinsi tulivyoona ni kwamba katika sini nyingine tuliweza kumuona hapa nani huyu ambaye ni Kizibo. Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi Kizibo anateseka sana, yani anahangaika kinoma noma. Hana pa kwenda, yani yupo mtaani na nini. Anajaribu kuforce mapenzi kwa Fasheni, lakini Fasheni anajielewa vizuri sana, akili yake ina chaji. Kwa hivyo hata kama iweje hawezi kukubaliana na huyu ambaye ni Kizibo. Na namjua kabisa Kizibo ni mtu ambaye yupo kama nyoka, yani anabadilika badilika, haeleweki eleweki. Kila kinachofanyika anakuwa anajua na anajielewa. Ndio maana baadaye alikuja akisema hampendi, anamchukia. Lakini Fasheni aliweza kukazania msimamo wake na kumuona mtu wa ajabu sana kutokana na namna alivyokuwa akilazimisha mapenzi. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la Fasheni? Lakini pia tumeweza kumuona Jason akirudi nyumbani pamoja na rafiki yake Patronize, huku akiwa na huzuni sana kubwa kweli kweli, hasa ukiangalia namna gani jinsi ilivyo kwamba alipata msiba, waliweza kuelekea huko kwa mama yake alipofariki huko kijijini, na tumeweza kuona jambo linalohuzunisha kweli kweli. Sasa kuna siri nyingine hapa ambayo inajaribu kutengenezwa, ambapo kuielewa Itabidi utazame katika hatua inayofuata, hasa katika upande wa baba mdogo Mkumbi, ambapo tumeweza kuna mtoto pale ambaye yupo. Yule mtoto sio mtoto wake, ila ni mtoto wa mama yake yule. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba utazidi kuelewa huko mbeleni. Kikubwa hapa ndio imeanza zaidi, kwa hivyo mambo mengi yataelezewa katika hatua inayofuata. Pia utapata kuona muunganiko mzima wa picha. Usichukulie tu kirahisi, lakini hii ina kitu cha msingi. Lakini kuna issue nyingine pia tumeweza kuona ya Baba Joani ameweza kupigiwa simu kwamba ameweza kupewa gari kutokana na namna jinsi alivyo. Kwa hivyo anamshukuru Mungu na kuweza kuona hivyo, lakini swala hili Mdoli halijui kabisa. Sasa wakati huo Mdoli halijui, kumbuka ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Sonia, na lengo lilompeleka kule kwa sababu ni muda mrefu alikuwa hajawahi kumuona sana Karobo. Kwa hivyo ameona ni vyema walau hata akamtembelee Karobo ajue hali yake na kuwaje na mambo yanaendaje kwa sasa, ili kusudi aweze kuona jinsi gani itakavyokuwa. Sasa wakati anaenda ni kwamba amefika mle ndani lakini akafukuzwa. Alipofukuzwa sasa pale amefukuzwa, issue inayokuja kufuatia pale ni kwamba wakati alipoambiwa sasa basi ngoja niondoke, ikabidi amwambie kwamba basi ni anaomba nichukue mkoba wangu niweze kuondoka. Sonia hakutaka kabisa, kitu kilichofanya aweze kumkaba kwa sababu Sonia na Mdoli hawalingani nguvu. Sonia amekaa kizembezembe. Kwa hivyo kutokana na ile Sonia Mdoli alikuwa anataka aweze kumkomesha kweli kweli, ahakikishe anamkaba hadi aseme kweli kweli, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ndio hivyo tena. Swala lililokuja kutokea ndio hivyo kama ulivyotazama, jambo ambalo ni hatari zaidi kwa namna jinsi ilivyokuwa. Sasa hao yote yapo na utazidi kuona katika hatua inayofuata, hasa kama nilivyokujuza. Hakikisha tu unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, huku ukifuatilia muunganiko mzima na kuweza kujua jipi itakayojiri. Sasa hicho ni kwamba hapa inabidi Kisoda angekuja kutoa msaada, lakini hajaja kwa sababu amemuumiza tu kidogo, japokuwa ni maumivu makali sana ambayo utapata kuona atakapokimbizwa hospitali na nini kuweza kuponywa, lakini mwisho wa siku jambo litakuwa fresh. Na imani kubwa unaendelea kuenjoy. Kitu cha msingi ni kwamba dondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitoa maoni kuhusiana na tamthilia hii. Kumbuka note kitu kimoja kwamba tamthilia hii inakwenda kufika ukingoni, inaelekea mwishoni mwishoni, hili ninakujuza. Sasa je, unatamani uweze kuishia episode ya ngapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Amempiga na kipande cha gogo kichwani, Amemuumiza sana. Huenda ukawa unajiuliza kwa nini amempiga, kwa nini amemsaidia Sonia badala ya kuja kumsaidia Mdoli? Kwa nini imekuwa hivi? Je, na hii ni ndoto? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu unajiuliza kwamba je, na hii ni ndoto? Basi nipo hapa kuweza kufahamisha. Kwanza kabisa ili kukuthibitishia kabla ya yote ni kuonyesha hii picha ambao kutoka location ni kwamba hii picha inaonyesha Mdoli akiwa yupo ametoka hospitali. Manake alipigwa na hilo gogo akaenda hospitali kisha akawekewa bandage kichwani, manake hajafariki, ni kutoa wasiwasi, yuko imara kabisa. Sasa katika video hii nitakufafanulia uchambuzi wote na kufahamisha kwa nini amempiga, sababu zote na yote kwa yote. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikusina nikuombe usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Lakini kubwa kubwa la yote zaidi, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukituambia kwamba je, swala zima la ndoto unalionaje? Maana ndoto zimekuwa nyingi kweli kweli. Moja ya comment niliyoiona jamaa akilalamika sana kuhusiana na masuala ya ndoto. Kwa upande wako unaonaje swala hili ambapo movie inaishia sehemu tamu alafu kisha kumbe ilikuwa ni ndoto? Je, na hii ni ndoto? Basi nikukaribishe, hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network na mimi ni Mr Bongo Movie Network. Hapa tutazungumza mambo mengi kweli kweli. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Mwanzoni kabisa tuweza kuona ndoto katika hatua iliyopita, tuliweza kuona Sonia alikuja na taarifa kwamba ameweza kumteka Mdoli. Baada ya kufika akampiga mtama baba Karobo, halafu akamlaza kwenye kochi, halafu akawa anataka kuweza kumfanyia kitu fulani hivi. Mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni ndoto na movie ikaishia hapo. Sasa tukawa tumeanza namna hii hapa, akiwa Baba Karobo ameweza kushtuka na Mdoli ametoka kule jikoni akikimbia akimuuliza vipi, kwa nini unanishtua hivi na hivi? Basi Bakarobo akaelezea, japo mwisho wa siku ilionyesha kitu fulani cha tofauti. Lakini si nyingine tumeweza kuona Kam ambao alikuwa akimnyonga kwenye shingo, alikuwa akimkaba sana. Mwingine akadondosha maoni pia akasema ile ni ndoto, japokuwa ile ni ukweli na ni uhalisia. Kamu alikuja hapo kuweza kufuatilia hela zake. Kumbuka kuna vitu vya kunoti hapo. Kuna episode kadhaa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia, kuna episode fulani hivi ambayo Sonia alikuja kununua nyumba, kitu ambacho hiyo nyumba anaoishi alinunua. Hasa maswali makubwa jiulize kwamba hela alizitoa wapi. Hapo ndipo ambapo tunapokuja kwenye pointi. Sitaki kutaja kiasi cha hela kwa sababu itazungumzwa katika hatua inayofuata. Tuzungumza mambo mengi sana hasa katika kiasi cha hela na kuelezea ni jinsi gani aliweza kuiba na mlolongo mzima ukatazama na ukaona kwamba kwa nini inafika hatua hii, kama anataka kuweza kumnyonga kabisa, kutaka kumuua. Kwa nini hii? Basi nitakufahamisha. Kitu cha msingi kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe hapa, lakini pia hakikisha unatufuatilia hasa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kumbuka hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi. Hapa ni uchambuzi, naomba uweze kunielewa. Hapa ni uchambuzi, lakini kuhusiana na movie hii inarushwa moja kwa moja kupitia channel ya Baba Joani ambayo ukipita pale basi unaweza kuikuta movie hii. Sasa katika upande wa jinsi tulivyoona ni kwamba katika sini nyingine tuliweza kumuona hapa nani huyu ambaye ni Kizibo. Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi Kizibo anateseka sana, yani anahangaika kinoma noma. Hana pa kwenda, yani yupo mtaani na nini. Anajaribu kuforce mapenzi kwa Fasheni, lakini Fasheni anajielewa vizuri sana, akili yake ina chaji. Kwa hivyo hata kama iweje hawezi kukubaliana na huyu ambaye ni Kizibo. Na namjua kabisa Kizibo ni mtu ambaye yupo kama nyoka, yani anabadilika badilika, haeleweki eleweki. Kila kinachofanyika anakuwa anajua na anajielewa. Ndio maana baadaye alikuja akisema hampendi, anamchukia. Lakini Fasheni aliweza kukazania msimamo wake na kumuona mtu wa ajabu sana kutokana na namna alivyokuwa akilazimisha mapenzi. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la Fasheni? Lakini pia tumeweza kumuona Jason akirudi nyumbani pamoja na rafiki yake Patronize, huku akiwa na huzuni sana kubwa kweli kweli, hasa ukiangalia namna gani jinsi ilivyo kwamba alipata msiba, waliweza kuelekea huko kwa mama yake alipofariki huko kijijini. Na tumeweza kuona jambo linalohuzunisha kweli kweli. Sasa kuna siri nyingine hapa ambayo inajaribu kutengenezwa, ambapo kuielewa itabidi utazame katika hatua inayofuata, hasa katika upande wa baba mdogo Mkumbi, ambapo tumeweza kuna mtoto pale ambaye yupo. Yule mtoto sio mtoto wake, ila ni mtoto wa mama yake yule. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba utazidi kuelewa huko mbeleni. Kikubwa hapa ndio imeanza zaidi, kwa hivyo mambo mengi yataelezewa katika hatua inayofuata. Pia utapata kuona muunganiko mzima wa picha.
Usichukulie tu kirahisi, lakini hii ina kitu cha msingi. Lakini kuna issue nyingine pia tumeweza kuona ya Baba Joani ameweza kupigiwa simu kwamba ameweza kupewa gari kutokana na namna jinsi alivyo, kwa hivyo anamshukuru Mungu na kuweza kuona hivyo. Lakini swala hili Mdoli halijui kabisa. Sasa wakati huo Mdoli halijui, kumbuka ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Sonia, na lengo lilompeleka kule kwa sababu ni muda mrefu alikuwa hajawahi kumuona sana Karobo. Kwa hivyo ameona ni vyema walau hata akamtembelee Karobo ajue hali yake na kuwaje na mambo yanaendaje kwa sasa, ili kusudi aweze kuona jinsi gani itakavyokuwa. Sasa wakati anaenda ni kwamba amefika mle ndani lakini akafukuzwa. Alipofukuzwa sasa pale amefukuzwa, issue inayokuja kufuatia pale ni kwamba wakati alipoambiwa sasa basi ngoja niondoke, ikabidi amwambie kwamba basi ni anaomba nichukue mkoba wangu niweze kuondoka. Sonia hakutaka kabisa, kitu kilichofanya aweze kumkaba kwa sababu Sonia na Mdoli hawalingani nguvu. Sonia amekaa kizembezembe, kwa hivyo kutokana na ile Sonia Mdoli alikuwa anataka aweze kumkomesha kweli kweli, ahakikishe anamkaba hadi aseme kweli kweli, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ndio hivyo tena. Swala lililokuja kutokea ndio hivyo kama ulivyotazama, jambo ambalo ni hatari zaidi kwa namna jinsi ilivyokuwa. Sasa hao yote yapo na utazidi kuona katika hatua inayofuata, hasa kama nilivyokujuza. Hakikisha tu unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe huku ukifuatilia muunganiko mzima na kuweza kujua jipi itakayojiri. Sasa hicho ni kwamba hapa inabidi Kisoda angekuja kutoa msaada, lakini hajaja kwa sababu amemuumiza tu kidogo, japokuwa ni maumivu makali sana ambao utapata kuona atakapokimbizwa hospitali na nini kuweza kuponywa, lakini mwisho wa siku jambo litakuwa fresh. Na imani kubwa unaendelea kuenjoy. Kitu cha msingi ni kwamba dondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitoa maoni kuhusiana na tamthilia hii. Kumbuka note kitu kimoja kwamba tamthilia hii inakwenda kufika ukingoni, inaelekea mwishoni mwishoni, hili ninakujuza. Sasa je, unatamani uweze kuishia episode ya ngapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Amempiga na kipande cha gogo kichwani, amemuumiza sana. Huenda ukawa unajiuliza kwa nini amempiga, kwa nini amemsaidia Sonia badala ya kuja kumsaidia Mdoli? Kwa nini imekuwa hivi? Je, na hii ni ndoto? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu wanajiuliza kwamba je, na hii ni ndoto? Basi nipo hapa kuweza kufahamisha. Kwanza kabisa ili kukuthibitishia kabla ya yote ni kuonyesha hii picha ambao kutoka location ni kwamba hii picha inaonyesha Mdoli akiwa yupo ametoka hospitali. Manake alipigwa na hilo gogo akaenda hospitali kisha akawekewa bandage kichwani, manake hajafariki, ni kutoa wasiwasi, yuko imara kabisa. Sasa katika video hii nitakufafanulia uchambuzi wote na kufahamisha kwa nini amempiga, sababu zote na yote kwa yote. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikusina nikuombe usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Lakini kubwa kubwa la yote zaidi, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukituambia kwamba je, swala zima la ndoto unalionaje? Maana ndoto zimekuwa nyingi kweli kweli. Moja ya comment niliyoiona jamaa akilalamika sana kuhusiana na masuala ya ndoto. Kwa upande wako unaonaje swala hili ambapo movie inaishia sehemu tamu alafu kisha kumbe ilikuwa ni ndoto? Je, na hii ni ndoto? Basi nikukaribishe, hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network na mimi ni Mr. Bongo Movie Network. Hapa tutazungumza mambo mengi kweli kweli. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Mwanzoni kabisa tuweza kuona ndoto katika hatua iliyopita, tuliweza kuona Sonia alikuja na taarifa kwamba ameweza kumteka Mdoli. Baada ya kufika akampiga mtama baba Karobo, halafu akamlaza kwenye kochi, halafu akawa anataka kuweza kumfanyia kitu fulani hivi. Mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni ndoto na movie ikaishia hapo. Sasa tukawa tumeanza namna hii hapa, akiwa Baba Karobo ameweza kushtuka na Mdoli ametoka kule jikoni akikimbia akimuuliza vipi, kwa nini unanishtua hivi na hivi? Basi Bakarobo akaelezea, japo mwisho wa siku ilionyesha kitu fulani cha tofauti. Lakini si nyingine tumeweza kuona Kam ambao alikuwa akimnyonga kwenye shingo, alikuwa akimkaba sana. Mwingine akadondosha maoni pia akasema ile ni ndoto, japokuwa ile ni ukweli na ni uhalisia. Kam alikuja hapo kuweza kufuatilia hela zake. Kumbuka kuna vitu vya kunoti hapo. Kuna episode kadhaa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia, kuna episode fulani hivi ambayo Sonia alikuja kununua nyumba.
Kitu ambacho hiyo nyumba anaoishi alinunua. Hasa maswali makubwa jiulize kwamba hela alizitoa wapi. Hapo ndipo ambapo tunapokuja kwenye pointi. Sitaki kutaja kiasi cha hela kwa sababu itazungumzwa katika hatua inayofuata. Tuzungumza mambo mengi sana hasa katika kiasi cha hela na kuelezea ni jinsi gani aliweza kuiba na mlolongo mzima ukatazama na ukaona kwamba kwa nini inafika hatua hii, kama anataka kuweza kumnyonga kabisa, kutaka kumuua. Kwa nini hii? Basi nitakufahamisha. Cha msingi kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe hapa, lakini pia hakikisha unatufuatilia hasa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kumbuka hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi. Hapa ni uchambuzi, naomba uweze kunielewa. Hapa ni uchambuzi, lakini kuhusiana na movie hii inarushwa moja kwa moja kupitia channel ya Baba Joani ambayo ukipita pale basi unaweza kuikuta movie hii. Sasa katika upande wa jinsi tulivyoona ni kwamba katika sini nyingine tuliweza kumuona hapa nani huyu ambaye ni Kizibo. Ukweli.